Sasa Mungu anaposimamia haki yake, kwa ajili ya haki yake mambo hayaharibiki. Haleluya. Kwa ajili ya haki ya Mungu mambo yake hayaharibiki. Watu jana wamenipa hela. Hela wamenipa. Leo naenda kununua viti. Mungu anasimamia ibada. Sijui walipata wapi hela wamenipa. Naenda kununua viti visivyopungua 30 hivi. Ni sadaka yao kwa Bwana. Haleluya. Sifanye mchezo, mtu amenunua generator pale jipya. Ameniambia twende ukachange, nikamwambia mimi niko kuwatamia madhabahu. Ngoja nikutumie kijana. Ameenda huko ameleta generator mpya, sio kitu cha pesa. Kwa aliyekataa kufanya kazi ya Bwana ataiona inaenda na anajiuliza nani anafanya? Hakuna. Wanafanya watu wa Mungu na haki ya Mungu itakuwa juu yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapozungumza habari ya hukumu ya Mungu kabla ya vita, Mungu atatokea mahakamani kwenda vitani. Iko hivi. Ukiona mtu amejenga nyumba kwenye uwanja wako, usikimbilie kubomoa, kesi itakushinda. Nenda mahakamani ukapate haki ya kuvunja. Utatokea mahakamani kuja kuvunja nyumba ya mtu. Haleluya. Ukivunja nyumba ya mtu hujaenda mahakamani, wanakufunga. Watakuuliza unafanya haya kwa mamlaka ya nani? Ni uwanja wangu. Hati ya mahakama. Asina, mimi niliona ni uwanja wangu. Mwenye nyumba uliyemvunjia ameenda mahakamani. Huwezi kujua kitu gani kilimfanya akaanza kujenga hapa. Nafikiri mmeona mtandaoni yule bwana alijenga nyumba akafunga na geti la mwenzake. Mliona? Wengine mliona? Amefunga geti la mwenzake. Jana ukuta umevunjwa kwa idhini ya serikali. Sasa yule jirani mwenye geti angesukuma ule ukuta wote, angeenda jela. Kwa alikuwa anaingia anajibana namna hii, nyumba ni ya kwake, lakini anaingia ndani. Jirani yake amejenga ukuta mpaka geti. Hapa akapitisha ukuta ukaenda mpaka kwenye nguzo za kibaraza, sijui cha sebuleni kile, ukakita pale. Kwa nguzo ikawa upande wa jirani, ukuta ukapita fence. Wewe acha kabisa wewe. Kama unaishi na jirani mzuri, mshukuru Mungu. Jirani. Acha kabisa. Wakati wewe mshukuru Mungu, wewe umezeeka tayari, jirani hawezi kukusumbua. Sisi wazee wengine wanajua hapa, mimi kule kwangu tunajenga, jirani yangu mganga wa kienyeji. Wengine wanajua hapa, mimi najenga hapa, jirani yangu alikuwa mganga wa kienyeji. Wakaniambia Wakristo wenzangu hama, nikamwambia hapa tunakohama tukae pamoja. Haleluya. Haleluya. Na bahati nzuri kaka yake tunaye hapa. Na ni mtu anashiriki ibada zetu za asubuhi kila siku. Lakini Mungu akamwita jirani yangu alifariki. Kwa hiyo nataka kusema ni nini? Hukumu ni muhimu kabla ya vita. Ili watu wakikuona unapigana vita waseme ni haki yake kuipigania hii haki. Kitabu cha Ufunuo mlango wa 19. Angalia ule mstari wa 11. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 19 mstari wa 11. Anasema, kisha nikaona mbingu zimefunguka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu. Unasikia hiyo maneno? Aliyempanda yule farasi anaitwa nani? Mwaminifu na wa kweli. Jina la aliyepanda yule farasi anaitwa Mwaminifu na wa kweli. Hapo naongeza anasema, naye kwa haki huhukumu na kufanya vita. Naye kwa haki. Maana kama haki haiko upande wako, unahukumiwa na unaadhibiwa. Maana akisema naye kwa haki huhukumu na kufanya vita, maana yake Vita inatanguliwa na hukumu. Inahukumiwa kwanza, halafu inaenda vita. Na amejieleza hapo juu mambo mawili. Anaitwa mwaminifu. Jambo la pili, wa haki. Maana yake huyu hukumu zake ni za haki, na akikuhukumu huyu hukati rufaa. Haleluya. Miungu ya ukoo wako ikikuhukumu unakata rufaa kwa Mungu mkuu. Kwa nini? Kwa sababu imeshaambiwa miungu yote imsujudu Bwana. Lakini huyu anaitwa mwaminifu akikuhukumu huna rufaa. Huna. Ndio maana amesema waheshimu baba yako na mama yako. Usipowaheshimu wakikuhukumu hata uende mbele za Bwana. Sasa sio mimi, baba yako. Wale waliokuwepo jana tuliangalia. Hajasema waheshimu baba yako na mama yako kama hawanywi pombe. Hajasema. Anasema waheshimu baba yako, hajasema waheshimu baba yako na mama yako kama hawajaachana. Hajasema hata kama wameachana. Heshima iko pale. Ni baba yako, ni mama yako. Unajua tukiwa hapa mjini tunapotakata. Mama yako akija hapa unaweza usimtambulishe kwa wenzako. Wewe mtambulishe. Mimi naambia watu hujui kwetu. Kuna miteremko, mamangu havai viatu. Anapoteremka kutoka huko mlimani amejitwisha kuni, anateremka ule mteremko. Unajua breki ziko hapo kwenye vidole. Kwa akitanua vile vidole pale chini ni balance, breki inakamata. Na ndio maana unaona mama yangu vidole vimepinda. Hana muda wa kuvaa viatu. Sasa akija hapo utasikia, nimemkuta mama fulani pale kwa mwinjilisti, naona yule sio mtu mzuri. Ni mama yangu. Sio mama yako. Kwamba ni mzuri au ni mbaya, mimi ndo najua. Wewe jirani usinisumbue. Haleluya. Mimi naambia watu mara kadhaa, kabla hujamhukumu mama yangu, uliza anatoka wapi. Maana leo unatoka mjini unafika kwa mama yako anakupikia chakula na mabunzi. Yuko huko jikoni utafikiri tanuri la mkaa. Na anatoka na chakula huko kimeiva anakuletea sebuleni anakuambia kula mwanangu, umetoka mjini. Unakula, macho yameiva, mama moshi. Wewe unapikia gesi mjini. Macho meupe utafikiri sio mchawi. Maana ni rahisi sana kumhukumu mamangu. Kabla hujamhukumu mamangu, niulize mwenye mama. Tusihukumiane hapa mjini. Mungu ametutoa mbali, usione tunahubiri hapa. Nyumbani kwetu tukirudi hata godoro la kulalia hamna. Haleluya. Kuna mahali Mungu anakutoa. Kwa hiyo mtu mmoja ameandika mtandao na amesema kama wangelijua ninakotoka wasingeniroga. Maana ninapambana kubadilisha hali ya nyumbani. Wangejua wasingeniroga. Tunapita kwenye vipindi vigumu sana, lakini Mungu ni Mungu wa haki. Haleluya. Haki ya Mungu kwako haitaondoka. Na ndio maana tutakapokwenda kushiriki meza ya Bwana, tutatokea madhabahuni tukiwa na dokumenti za mahakama. Tumeshinda shtaka. Tutakaposhinda shtaka, maana yake tunaporudi nyumbani, miungu iliyoshikilia haki yetu tunaenda vitani. Na Yesu akishaona una dokumenti ya mahakama, Mungu anakuja kupigana vita yako. Na miungu ikishaona una dokumenti kutoka mahakama ya mbinguni, miungu inaanza kuachia haki zako. Kwa nini? Kwa sababu umetoka mahakamani. Haleluya. Ni maombi yangu kwa Bwana kwamba Jumapili kila mtu aje achukue dokumenti yake ya mahakama ili miungu ya ukoo ikahukumiwe, ili miungu ya lile eneo ikahukumiwe. Itakapoona unarudi na dokumenti, utasikia huyu jamaa ameshapata haki. Usishangae vita ya Jumapili sio ndogo, hata kama unaumwa, jiko moja njoo hapa.
Ukishindwa kupita hapa, wachungaji watashuka, watakufuata hapo hapo. Lazima upate mkate na damu. Kitu gani? Hukumu. Utakaposhiriki meza ya Bwana umetoa kibali, miungu ihukumiwe. Usiposhiriki haihukumiwi. Haleluya. Haleluya. Sasa angalia, hukumu ya Mungu kabla ya vita inasimamia haki kutoka mahakamani mpaka mahakama ikuhesabie haki, ndio unaenda vitani. Unapoenda vitani, yeye anaitwa Bwana wa majeshi. Maana yake ataenda na wewe vitani, halafu ataruhusu majeshi yake yaende na wewe yakakupigania. Haleluya. Hujaona rais wakati fulani, rais aliyepita akimpa mtu hela, anamwambia askari, hakikisha usalama wako. Kitu gani kinatokea? Watamkaba. Mungu akishaachilia baraka juu yako, anahakikisha umepata na ulinzi. Haleluya. Kwa hiyo uwe na hakika Jumapili hiyo baraka inayotua ndani yako, Bwana anakupa na ulinzi. Utaenda sokoni ukiwa na ulinzi, utaenda kazini ukiwa na ulinzi. Wataulizana, huyu mtu bwana anatisha kuliko jana. Uwepo wa Bwana umenifunika, mimi nimehukumiwa. Haleluya. Kama vile Tania kasoma kitabu cha Ufunuo, anasema ninapajua, napajua hapo unapokaa, napajua. Kipi basi? Ni kiti cha enzi cha shetani. Lakini wewe sina shida na wewe, umelishika sana jina lako, hata hukuniacha siku za Antipa, shahidi wangu mwaminifu, aliyekufa hapo, aliyeuawa hapo, akaapo shetani. Unafikiri alikuwa anakaa shetani kwenye nchi tu? Alikuwa anakaa wakala. Mfalme aliyekuwa anatawala wakati ule, Wakristo wote walikuwa wanamtambua kama shetani. Jaribu kunyanyua mdomo leo useme anayetawala ni shetani. Vita vyetu ni vya kiroho. Na ndio maana kwenye kitabu cha Danieli na Ufunuo wameandika vitabu vile kwa akili, na ndio maana watu wengi hawavielewi kwa sababu vimeandikwa kwa akili ya kificho. Anasema kisha nikaona pembe kubwa ndefu imesimama imara, lakini kakatokea kapembe kadogo kakaipiga ile pembe kubwa ikavunjika vunjika, wala mahala pake hapakuonekana. Unajua nilikuwa nazungumza wafalme. Sema huyu mfalme imara huyu alikuja kupigwa na mtoto mdogo sana. Anaitwa nani? Daudi. Alimpiga nani? Haleluya. Ni kitabu chenye mafumbo, kinahitaji akili. Hebu tuende tuangalie kitabu cha Warumi. Warumi mlango wa 5. Warumi mlango wa 5. Ule mstari wa kwanza anasema. Warumi mlango wa 5 mstari wa kwanza anasema, basi tukisha kuhesabiwa haki. Unasikia hiyo lugha? Basi tukisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na mwe na amani kwa Mungu kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Unasikia hicho kitu? Ukihesabiwa haki na Mungu, amani inatawala. Ukihesabiwa haki na Mungu, amani inatawala. Kwa nini? Miungu imeshahukumiwa. Kwa ule unyonge unapotea. Na ndio maana Warumi, Paulo anawaandikia Warumi anasema, basi tukisha kuhesabiwa haki kutoka mahakamani, tukisha kuhesabiwa haki, amani inatawala. Maana yake kama hujahesabiwa haki, amani haitawali. Mimi na huyu tukienda mahakamani tumeshtakiana. Kila siku tulikuwa tunatoka mahakamani, sasa kesi inaenda vizuri, kesi inaenda vizuri. Siku ya hukumu tutatoka mmoja amekasirika. Atakayekuwa amekasirika hajapewa haki. Atakayekuwa amefurahi amepewa haki. Mungu akakupe haki. Kwa sababu ni haki yako kuheshimiwa na kupata haki kutoka kwa Bwana. Haleluya. Wale waliokuwepo jana jioni tulisema hivi. Kama haumuheshimu Mungu, nisikilize.
Hii na itakusaidia. Kama haumheshimu Mungu wako, miungu haitakuheshimu wewe. Usipomheshimu Mungu, miungu haitakuheshimu wewe. Sasa unajua, angalia. Miungu au shetani alimheshimu Ayubu kwa sababu Ayubu alimheshimu Mungu. Kwa hiyo shetani alipokuwa anataka kumgusa Ayubu, Mungu alikuwa anamuona shetani. Kwa hiyo heshima ya Ayubu kwa Mungu ilisababisha shetani amheshimu Ayubu kwa sababu ya Mungu aliye naye. Kwa miungu ya ukoo wako, miungu ya eneo lako itakuheshimu na kukuogopa kwa sababu wewe unamheshimu Mungu wako na kumwogopa. Usipomheshimu Mungu wako na kumwogopa, hiyo miungu haitakuheshimu Mungu wako. Haleluya. Kama nafikiri nani amesema kule, kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Baba hadai heshima. Yaani baba anaheshimika tu. Niliwahi kukwambia hapa, nyumba ambazo hamna baba, jaribu kucheki watoto wanakaa wananyanyua na miguu kwenye makochi na miguu michafu. Mama anajaribu kupiga kelele, wewe toa miguu. Sasa mimi mbona miguu misafi kabisa? Ngoja sikie baba anaingia huko. Miguu chini, wengine chumbani wanazima TV, wanabeba na masweta ndani. Kimya utafikiri wamelala. Baba anaingia hapa, eh? Habari za nzuri. Vipi hawa wako wapi? Mbona walikuwepo hapo? Wako chumbani. Wako chumbani kimya. Kitu gani kimeingia baba? Nasema baba wako wa mbinguni akiingia, miungu ikanyamaze. Baba yako wa mbinguni akiingia sebuleni kwako, miungu ikakimbie. Akiingia dukani kwako, miungu ikakimbie. Akiingia ofisini kwako, miungu ikakimbie. Mpaka waulize, huyu mfanyakazi kivipi amekuja hapa? Miungu bado inatawanyika, ni kwa ajili ya Bwana uliye naye, na miungu inaheshimu. Unaingia kwenye kampuni unasema huyu mtu sio wa kawaida. Kitu gani? Mungu uliye naye. Vimisukule vyao vyote vinafunga vilago. Haleluya. Sio mimi, Biblia inasema hivi, wakati Yesu ameenda kwenye nchi ya Wagerasi, kitu gani kilitokea? Miungu ilifunga vilago, ila ikaomba oda, usitutoe nje ya mipaka ya nchi. Wale watu wakaona bora Yesu aondoke, miungu yao isitoke kwenye mipaka. Nasema hivi, mahali mtakapokuwepo miungu ikakupishe. Kwa nini? Una dokumenti ya mahakama ya mbinguni. Kwa hiyo upo pale kwa oda ya mahakama ya mbinguni. Watakapokukuta umekaa kwenye kiti cha utawala, wanashangaa huyo amekaaje hapa? Sio wewe umejiweka, mamlaka ya mbinguni imekuweka hapo. Na kama mamlaka ya mbinguni imekuweka, wewe na hakika itakutetea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa anasema tukisha kuhesabiwa haki, tukisha kuhesabiwa haki, hofu inakaa mbali na sisi. Naomba muda waturuhusu. Tembake na masomo mawili tutakumalizia tumeshinde. Mungu atupe neema, kesho asubuhi tutakuwa hapa. Kumbuka ni wiki la wakfu kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Kesho asubuhi tutakuwa hapa. Na leo tunafanya maombi haya kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Haleluya. Tunafanya maombi, omba kwa ajili ya ibada ya kesho kutwa ya Jumapili. Ni ibada ambayo tunataka kitu kitokee. Kitu kitokee. Watu waliniambia Jumapili, mwinjilisti, hivi hatuwezi kupata hata dakika 10 tu, angalau watu wawili tutoe ushuhuda kanisa. Kuna vitu ametufanyia Mungu. Kabla utapata siku moja. Lakini baada ya Jumapili uliye na ushuhuda tuonane, tuweke ratiba vizuri. Angalau Wakristo watano hivi watoe ushuhuda wao siku ya Jumapili itakayofuata, ili tuone kitu gani Mungu amewafanyia hawa watu kutokea mezani kwenye mahakama. Moyoni mwako utasema, Wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu, wastahili. Nyanyua mikono yako kwa Bwana. Wastahili wewe kupokea. Wastahili. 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 Hakika unastahili. Ni neema iliyoje kwamba umejifunua kwetu na kutufundisha. Asante kwa ajili ya siku nzuri ya leo. Liinuliwe jina lako kwa ajili ya huyu mama, liinuliwe jina lako kwa ajili ya huyu baba. Asante kwa neema ya ufunuo uliotupa. Ni wiki ambalo liko wakfu kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Tunaomba baraka zako kwa ajili ya hii wiki. Tunaomba utukufu wako kwa ajili ya hii wiki. Utukufu wako uje kwenye hema hii. Utukufu wako uje kwenye meza ya Bwana katika jina la Yesu. Utukufu wako uje kwenye mikate. Utukufu wako uje kwenye mvinyo. Utukufu wako uje kwa kila atakayeshiriki. Utukufu wako uje na kwenye sadaka aliyoiandaa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaalika jeshi la mbinguni lishuke na hapa kila nguzo iliyoko kwenye hii hema, na achilia malaika wako ashuke, ikawa ni nguzo ya uponyaji, ikawa ni nguzo ya uponyaji, ukawa ni ukuta wa uponyaji. Na achilia damu Yesu kwenye kila suti iliyoko hapa, kila kiti kilichoko kwenye hii madhabahu, na achilia damu Yesu, kila atakayekaa kwenye hiyo nafasi apokee uponyaji. Kila atakayekaa kwenye hiki kiti, miungu ihukumiwe, miungu ihukumiwe katika jina la Yesu Kristo. Miungu ya ukoo wake, miungu ya jirani, miungu ya kwenye mazingira, miungu ya kwenye makazi yao ikahukumiwe kwa oda ya mbinguni katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Wewe ni Mungu, tunahitaji neema ya kwako ijidhihirishe kwenye ibada hizi. Tunahitaji neema ya kwako ijidhihirishe kwa ajili ya wote katika jina la Yesu. Huyo mama aongezewe ulinzi, huyo dada aongezewe ulinzi, huyo mama aongezewe ulinzi, huyo baba aongezewe ulinzi, mtoto wake aongezewe ulinzi, kwenye kile cheo aongezewe ulinzi, kwenye ile nafasi aongezewe ulinzi, kwenye ile biashara aongezewe ulinzi, kwenye kiwanda aongezewe ulinzi, katika jina la Yesu Kristo. Miungu ya eneo lisikie jina la Yesu, miungu lisikie jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Pewa neema na Bwana, pewa hiyo neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu asante, Roho Mtakatifu asante kwa neema uliyotupa siku ya Ijumaa ya leo. Utukufu wa leo uende na watu hao kila wanapokwenda, ukabariki na kazi za mikono yao, usiwanyime mapato, wape neema. Mahakama imewahukumia haki, waende na haki yao, maana wamehesabiwa haki, na kwa kuwa wamehesabiwa haki, miungu isiwasumbue. Na kwa kuwa wamehesabiwa haki, ajali zisiwasumbue. Na kwa kuwa wamehesabiwa haki, leo ya ibada ikawe na amani. Na kwa kuwa wamehesabiwa haki, biashara zao zikachanue. Na kwa kuwa wamehesabiwa haki, afya ikawe ni haki yao. Na kwa kuwa wamehesabiwa haki, kampuni yao ikasonge mbele. Na kwa kuwa wamehesabiwa haki, ofisi yake ikaitwe baraka, katika jina la Yesu Kristo.
Wa Nazareti, liinuliwe jina lako Mungu uliye hai. Asante kwa neema, asante kwa baraka uliyoiachilia kwetu leo. Tubariki, utulinde, ututunze kwa utukufu wa jina lako. Kwa Kristo Yesu tumeomba na kushukuru, amen. Mwadhimishe Bwana kwa makofi mengi mengi. Ulijiandaa kwa sadaka, shika sadaka yako tuweze kuomba. Kumbuka kesho Jumamosi tutakuwa hapa, na ni siku ambayo tutafanya maombi maalum kwa ajili ya Jumapili. Nafikiri unaweza kuona tumeanza kubadilisha mfumo wa madhabahu. Vile uliona jana asubuhi sivyo unavyoiona asubuhi ya leo. Na Mungu ametupa neema, tunaendelea na kuendelea. Tunatamani ikae kimkao wa ushirika mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili ni ushirika mtakatifu. Mtu akikuuliza Jumapili kuna kitu gani, wewe mwambie tu kuna ushirika mtakatifu. Kitu gani kitatokea? Bwana mwenyewe atakuwepo kwenye ibada ya Jumapili. Ni kama unasema rais atakuwepo, Bwana mwenyewe atakuwepo. Haleluya. Shika sadaka yako tuweze kuomba. Mchungaji, karibu uweze kutuongoza kwa haya maombi, lakini niendelee kutoa nafasi uliye na sadaka yako kwa ajili ya kununua viti, karibu ushiriki hizi baraka. Mungu awabariki, niwatakie mchana mwema.
Bwana Yesu asifiwe. Furaha ya moyoni mwako ni kushiriki meza ya Bwana ambao ni ushindi katika maisha. Yesu asifiwe. Inua mkono wako wa kulia niombe. Emanueli, Mungu pamoja nasi, rafiki mwema, Yesu Kristo, ulipoulizwa mbinguni kwamba majeraha haya umeyapata wapi? Ukasema nimeyapata kwa rafiki zangu. Kumbe sisi ni rafiki yako. Kumbe sisi ni rafiki yako. Na kwa maana hiyo tunainua mioyo yetu kukutukuza jina la pekee, jina la ushindi, jina la uumbaji. Ndio maana umesema hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Pasipo yeye hakukufanyika kitu. Yeye alikuwa nuru, wala giza halikushinda. Baba, giza halishindi kwa mama huyu. Baba, giza halishindi kwa baba huyu. Baba, majaribu hayawezi kushinda kwa kanisa hili. Tunasonga mbele. Tunasonga mbele, tunasonga mbele, tunasonga mbele kwa uwezo wa Roho Mtakatifu wako Baba wa neema, katika jina la Yesu. Pokea sasa baraka. Tulia, pokea baraka. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake, akupe amani. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Mungu awabariki sana. Tumefika ukingoni kuelekea kuchukua hati ya